Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aprili 22 mwaka huu, Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tukio la kifo cha mfanyabiashara na mkazi wa eneo la Bwiru Msikitini wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Emmanuel Nyambera, aliyefariki kwa kujifyatulia risasi kifuani mwake.
Kuliripotiwa taarifa ya mtu mmoja aitwaye Emmanuel Nyambera mwenye umri wa miaka 40. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Bwiru Msikitini ambaye alijipiga risasi kifuani upande wa kushoto na kupelekea kifo chake. Emmanuel Nyambera alikuwa akimiliki silaha aina ya bastola yenye namba za usajili TZCAR 80190 aina ya 79 KCAR 78. Hii ni bastola inayoitwa Chata ambayo ina uwezo wa kuchukua risasi 9. Bwana huyo alitumia bastola hiyo kujifyatulia risasi kifuani na hivyo kupoteza maisha pale pale. Chanzo cha tukio hilo ni migogoro ya kifamilia iliyotokana na mgawanyo wa mali za familia, ambapo yeye marehemu Bwana Emmanuel Nyambera alikuwa hajaridhia jambo hilo ambalo lilimpelekea kuwa na msongo mkubwa wa mawazo na hivyo kuamua kukatisha uhai wake kwa kujipiga risasi.
Sasa zikiwa zimepita siku zaidi ya 4 tangu kutolewa taarifa hiyo, Mwananchi Digital imefika hadi mtaa wa Sokoni eneo la Bwiru Msikitini katika familia ya mfanyabiashara huyo na kuzungumza na mama wa marehemu na msemaji wa familia hiyo ambao wameeleza kwa kina tukio la kijana wao kujiua.
Mimi kwa jina naitwa Nyanjobe Mara. Mimi ni mama yake na marehemu Manuel Nyambera Malima Kawa, ndio mzazi wake. Ni mtoto wa kwanza kwa baba yake. Ndio huyo nikaja nikazaa mwingine wa pili wa kiume ambaye anaitwa Kalinde Malima Kawa Nyambera.
Ulikuwepo?
Siku ya tukio nilikuwepo.
Nini ulichoshuhudia?
Mimi nilikuwa humu ndani. Kwanza mimi nilikuwa nimekaa pale, yeye akaja akakaa hapa. Akakaa, baadaye akatoka nje, kutoka nje akarudi ndani. Mimi nikaona ni kawaida yake ya kuwa anatoka toka nje, wakati mwingine anarudi anakuja anakaa hapa. Basi mimi nikawa naendelea tu kukaa, sina hili na hili. Baadaye nikasikia kama kitu kinalia kama bastola. Ikabidi nitoke nje. Kutoka nje ndio nikakuta mwanangu ameshajimalisha huko nje. Lakini sikushuhudia.
Ulikuta ile bastola anayo iko pale pembeni?
Kwanza hiyo akili ilikuwa tena mwanangu ya kusema kwamba niangalie bastola iko wapi. Nilipokuta mwanangu amelala pale, akili zote zikaama. Kakalia kupiga pale kelele na mke wake, tukapiga kelele pale. Watu ndio kuja.
Pengine wewe kama mzazi wake, aliwahi labda kuja kwako kukueleza kwamba anakumbana changamoto yoyote?
Hajawahi.
Hajawahi.
Yaani hajawahi kabisa.
Kwa maelezo ya msemaji wa familia amesema baada ya polisi kufika mliwakabidhi bastola ambayo ilikuwa na risasi 6 magazini. Pengine umiliki wa hii bastola, wewe ni mzazi wake, umeishi naye toka akiwa mdogo, ulikuwaje? Ni halali? Na kama ulikuwa halali, matumizi yake yalikuwa na aina gani?
Yaani ilikuwa ni halali kwa sababu tangu aitumie ni muda mrefu sana. Miaka nenda rudi. Miaka nenda rudi. Sasa hii ya mwaka huu ndio nimeshangaa mwanangu kufanyaje? Kujilipua. Lakini sio kusema kwamba labda alimiliki mwaka jana au mwaka huu, hamna. Ni muda mrefu sana. Tena alimiliki kihalali. Unaona?
Kwa makadirio ni kama miaka mingapi anamiliki hii bastola?
Tuseme mtoto wake wa kwanza sijui alikuwa ni miaka 2, kitu kama hicho.
Mpaka sasa mtoto yuko form 2. Anamiliki hiyo silaha.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni zaidi ya miaka 13 sasa.
Kitu kama hicho.
Pengine kabla ya hapo ulishawahi kumshuhudia au kumsikia akizungumzia swala la kutaka kujiumiza kwa kutumia ile bastola?
Hapana.
Hapana.
Haijatokea.
Taarifa zimetoka sasa kwamba kwa mujibu wa kamanda wa polisi kwamba alijiua kwa sababu ya msongo wa mawazo uliochangiwa na kugombea au kushindwa kufanya mgawanyo wa mali. Wewe kama mama, ukweli wako kuhusiana na hii taarifa ni upi? Waeleze watu.
Sasa hiyo mahali akawane na nani wakati mahali ni ya kwake? Mke mwenyewe ndio huyu hapa. Huyo mke wa pili wanayemsema sisi hatumtambui. Sisi mke tunayemtambua ndio huyu hapa. Kwa hiyo ukizaa na mwanamke nje, si atakuwa ameshakuwa mke wako? Sisi familia nzima kuanzia kwao baba, kwao mama, sisi mke tunamtambua ni huyu hapa. Ndio tulimtolea mahali.
Pengine kwa uelewa, huyo mwanamke mwingine anaishi wapi ambaye alizaa naye, achilia huyo ambaye amemuoa?
Anaishi huko kwao.
Ni mkoa gani?
Samahani saidie, ni sio mmoja, walikuja kama wane hapa.
Walikuja wanne.
Ni kama wane walikuja hapa kumsindikiza na watoto.
Ni wanne.
Mmoja wa Tanga ndiye amerudi na mtoto, maana tulisema watoto kisheria wanatakiwa afikishe miaka 7 ndiye atoke kwa mama yake.
Wanne watatu.
Tulikaa wote nao wakiwepo. Sasa anayeona kama anaweza kwenda na mtoto anaweza kwenda naye, anayeona kwamba hali labda kidogo anatetereka tetereka aache, sisi wenyewe hapa tupambane nao. Watanga yeye akasema anaenda na wakwake kwa sababu alikuja naye, akarudi tena akasema mimi najiweza kidogo tapambana. Sasa wengine wakawaacha, wakasema wengine walikuwa na wengine tangu zamani walikuwa wako hapa karibu wane, na wote walirudi na hakuna aliyetoa lolote, tuliaga nao vizuri. Wengine walikuja kama nakwambia na wazazi wao, baba mama wakaja pia kwamba tunakuja kwa sababu tumeisha zaa naye, basi mzazi tu. Kwa jina nafahamika kama Dr. Maungo Kawa Nyabero. Mimi ni mdogo wake Malima Kawa Nyabero ambaye ni mzazi wa marehemu ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Emmanuel Nyabero Kawa. Marehemu baadaye alimuoa mkewe ambaye ndiyo yule pale kwa jina. Mke mmoja tu, na alitoa mahali toka Singida. Alitolewa mahali na ndiye mke mmoja ambaye kwenye familia tunayemfahamu na anayejulikana, na ndivyo hivyo hata marehemu alivyomwacha ni mke mmoja. Na watoto jumla ameacha watoto 7. Lakini watoto watatu ndio wa mke halisi, wengine wale wamezaa nao. Sasa tukio lilitokea tarehe 16 usiku, nadhani kati ya saa 4 saa 4:30 hivyo ndio nilipigiwa. Sasa tulipopigiwa tukuona saa zaidi. Na tulipokuja hapa tulishangaa kwa sababu marehemu alikuwa amemaliza kama siku mbili ametoka kwenye mji wangu na hakukuwepo tatizo lolote ambalo lilijitokeza. Kwa hiyo sisi tulipoona kwa nini hapa amejiua, kwa sababu tulikuwa na mgogoro, tatizo ambalo sisi tunasikia kwamba kuna mgogoro, kuna maisha ya kawaida tu ya binadamu anavyokuwa ameishi hata kwenye miji yetu sisi hapo ya kawaida, ambapo hata sasa mpaka leo sisi tunajiuliza ni kwa nini, na tunakubaliana kwamba huenda marehemu alikuwa na msongo wa mawazo, lakini mali yote aliyokuwa nayo marehemu ilikuwa ni yake binafsi, na yule kijana alikuwa na mali yake binafsi, na hiyo mali amekaa nayo chini ya wakiwa na mama yake na mke wake. Sasa wanavyobishia marehemu, nadhani alipokuja, yawezekana sisi baada ya kujua ndo kawa kwamba ni msongo, alifika hapa kuomba, kwa sababu tangu baba yao yupo alipokuwa ana hizi hati za hizi nyumba, mtunzaji hata baba alipokuwepo alikuwa ni mke wake, vitu vingi alikuwa atunza. Sasa na yeye pia alipokuwa anapata vitu fulani fulani, alizoea ule mtindo alioukuta akiwa ni kijana mdogo, kuleta mama yake akawa anamtunzia. Sasa siku ile alipokuja akawa ameomba vile, na mama yake naye akashangaa, unaniomba vitu hivi vya nini? Na hapa kila siku ndio huwa nawatunzia tangu mko watoto wadogo.
Mpaka leo kwa nini unaomba? Na wakaona kama kuna nini huyu kijana.
Pengine alikuja kuomba vitu gani? Kama ni pesa ilikuwa ni kiasi gani?
Eti alikuja kuomba vyeti,
Ilikuwa ni hati za nyumba na kiwanja.
hati za nyumba ambazo ni zile ambazo tangu baba yake, hati hizo huwa zinatunzwa ni pamoja na ile nyumba ile ndogo ile ambayo ya kijana yule mwingine. Kwa hiyo walizoea huo utaratibu, vitu vyote vilikuwa vinatunzwa na baba yake na mama yake. Hata baba yake alipokuwepo mtunzaji alikuwa ndo huyu. Kwa hiyo siku zote hata alikuwa akipata huko vitu, akipata kitu analeta kwa mama yake kutunza. Sasa alipokuja siku hiyo kuomba hati, ndio hata huyu akamuuliza kwa nini unaziomba? Sasa baadaye tukio lilipotokea na sisi tukajua kwamba huenda msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo unafanya kitu wakati mwingine ukijui. Kwa ndio maana hata mama yake alishangaa muda wote, miaka yote, ni zaidi ya miaka karibu baba yake alipokuja hapa, nimekuambia tangu mwaka 1985. Wao angali wadogo, hata hawajajua kitu kinachoendelea. Na mpaka wamekuwa kila kitu hawajai kitu kama hicho kutokea. Sasa lililotokea na sisi tukajua ni msongo wa mawazo tusiojua chanzo chake. Lakini linalotushangaza tuliosikia kwa kamanda wa polisi wa mkoa kusema kwamba kuna mali walikuwa wanagombea mali na mke. Sasa ukoo tunajiuliza mke wa pili ni nani? Katoka wapi? Kwa sababu wale kina mama wa watoto wale aliozaa nao, aliokuwa nakuja nao, nao walikuja kwenye msiba, wengine waliandamana na baba zao wazazi, wengine na mama zao, kuja tu kwenye tukio la msiba kumsindikiza huyu. Na baadaye walituaga vizuri, na wao wanatambua kwamba ni wazazi wenzake, sio wake wa marehemu. Mke wa marehemu ni mmoja, ndio huyo, na ameandikwa hata kisheria, ndio tunamtambua. Kwa hiyo kila mtu alishangaa, hata wenyewe walipokuwa hapa walishangaa kwamba ni wale ni walikuwa ni wazazi wenzake, ni wazazi wenzake ambao na watoto wao pia bado tunao hapa. Kwa sababu watoto wa huyu mama ambaye ni mama mwenye nyumba ambaye ndiye mwanamke ana watoto watatu. Watoto wane ni wanawake aliozaa nao kule. Ni wazazi tunao, walifika wote kwenye msiba. Wengine wazazi nao wametuaga, wameondoka vizuri. Hakuna mtu anayeomba kitu hapa. Sasa tunashangaa kusikia kwamba ni kugombania mahali, ikatushtua na imetushtua ukoo mzima. Kwa sababu kama ingekuwa kugombania mahali yangeanza kama nilivyokuambia kwamba hayawezi kuanzia polisi au quarters ya polisi, yangeanzia kwenye mtaa ambapo kuna mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Hilo hajawahi kulisikia wala hajawahi kusikia mgogoro wowote. Sisi familia hatujawahi kusikia mgogoro wowote. Afisa mtendaji kata hajawahi kusikia wote, hata polisi wenyewe kuja kushuhudia ule mgogoro unaosababisha kifo, kwamba tunagombania kifo. Huyu alikuwa ni msongo wa mawazo, tunakubali kwamba yeye kajiua na alikuwa na msongo wa mawazo. Chanzo cha msongo wa mawazo hata ukoo tunajiuliza ni nini, lakini hatuna mgogoro wa kugombania kitu chochote hapa ndani ya nyumba, kwa sababu wanawake waliozaa nao wote watoto walikuja hapa, wengine wazazi wao na wameondoka usalama, tumeagana kwa usalama, na hakuna aliyekuwa anadai wala kuzungumzia kuhusu mali hapa, kwa sababu nao wanafahamu kwamba wamezaa nao naye tu kama wengine wote wamezaa na mtu. Lakini unapozaa na mtu sio kwamba lazima awe mumeo au awe mkeo. Kwa hilo tunakanusha kwanza, jina lenyewe likosea, jina lake linaitwa Emmanuel Nyabero Kawa Maungo. Emmanuel Nyabero Malima Kawa ndio jina lake. Wamekosea pale la Nyabero, wamekuandika vizuri. Lakini pia watoe ile kauli kwamba mali inagombewa. Hapa hakuna mali inayogombewa hata moja. Msibaka amejiua mwenyewe. Na sisi tunakubaliana kwamba ni msongo wa mawazo.
Hamna shaka.
Lakini upande wa mali, mali ni yake, mke mmoja, na mali hizi anazo kihalali tangu baba yao amewaacha, alikuwa anapata mali, anaendea kwa utaratibu wa kusajili, na hata mdogo wake hawana mgogoro naye. Na nyumba hii inayofuata mji huyo ndo wa mdogo wake ambao ndo baba yao aliacha amewagawia. Hiyo baba yake alikuwa anaandika, yeye baba yake hakujiandika kwamba yeye ni mali yake, yeye alikuwa anaandika, alisema atazaa watoto wawili tu. Tadhani alikuwa anafahamu. Na ninawaomba kwamba inapotokea tukio kama hili kwetu, imekuwa ni kitu kizuri, iwe inaketishwa upande mnapochukua mambo ya taarifa kwenye sehemu, jaribu kukutanisha watu wa familia moja, watawapa kitu ambacho kiko wazi kuliko unachukua kwa haraka haraka inaenda kuharibu utaratibu wenyewe.
Kamanda Wilbroad nani hatumlaumu. Yeye ni mtu wa kupelekewa. Ni muungwana sana na anafanya kazi sana. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa, mtani wangu. Yeye ana shida kapelekewa. Sasa hao wanaochukua taarifa kupeleka wajaribu kuwa wanakaa kama ninyi mlivyokuja. Kaa na ukoo, tafuta kwa taratibu. Sasa tuelewe kwa nini ziliharakishwa. Hapo katikati hatujui alichokuwa nini. Anaharakishwa majina aende kwa makosa, sababu ile ya kujiua aende kwa makosa. Ile sababu ya kujiua si hatuijui. Msongo wa mawazo tunakubaliana nao. Lakini alikuwa hajaniambia mimi ambaye ni baba yake, ni tumbo moja na baba yake, hajamwambia shangazi yake, hajamwambia mama yake, hajamwambia mama yake, wajomba zake. Tumejaa humu Mwanza, hata dada zake hao wamejaa. Lakini alikuwa anawasalimia na timu. Sasa alichokifikiria hatujui kimeanza lini, ni kwa nini alifikiria, alifikiria nini, kwa nini kajiua. Sisi tunajua kilichomua ni risasi kwa kujipiga yeye mwenyewe. Ndio hapo tunapokomea. Kajipiga mwenyewe kwa risasi. Sababu sasa jibu tuchukue ni msongo wa mawazo.
Mimi Emmanuel namfahamu kama bosi wangu. Emmanuel nimeishi naye vizuri, sijawahi kukwazana, na alikuwa ni mtu mzuri kwa kweli, siwezi nikamsemea vibaya. Na hali iliyotokea nikasema labda ni mpango wa Mungu, kwa sababu sikuwepo, nilipewa taarifa tu kwamba bosi wako kajilipua. Kwa hiyo sikujua shida ni nini. Sijawahi kumsikia anagombana na mtu, kusikia tusi la aina yoyote, hapana. Ni mtu alikuwa anapenda sana utani. Sikuwahi kabisa yani. Ndio hivyo, huwezi kujua kwamba kesho yako ikoje. Na kifo ni fumbo. Sasa mali ya kwake halafu inakuwaje mtu ampangie? Ni maneno tu, likishatokea kila mtu anaongea la kwake.
Hata hivyo, mke wa marehemu Kulthumu Mohamed akizungumza kwa sharti la kutorekodiwa sauti wala kupigwa picha, amesema alishuhudia tukio la mumewe kujifyatulia risasi, huku akisisitiza kuwa mumewe hakuwahi kumweleza iwapo ana mgogoro wowote unaohusiana na mgawanyo wa mali. Japo tulitamani kukuonyesha angalau picha ya marehemu, lakini familia haikuridhia kufanya hivyo kwa sababu za kifamilia, hivyo tunaomba radhi kwa kushindwa kufanya hivyo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.